E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, ameweza kuposti hapa picha katika muonekano fulani hivi mzuri na nini, amependeza kama ambavyo unamuona safi. Ya, naona bwana. Alafu hapa yuko Pemba tunavyozungumza yuko Pemba. So hizi picha ni kutoka Pemba, ambapo baada ya kuwa ameposti hapa comment za watu ni nyingi, kila mmoja ameongea lake. Kajala Masanja anasema mamake na mwanangu. Hamisa Mobetto mamake Paula. Kajala Masanja anasema mamake na mwanangu. Hamisa amekuja na kumjibu Kajala kwa kumwambia kwamba mama wa binti yangu. Yakasema kwamba nakupenda sana Hamisa, mlezi wa Aziz Ki. Huyu akaja akasema kwamba dada nywele inaitwaje hiyo? Yakasema pia kwamba karibu Rojo habibi. Paula akaja akasema nyie. Hamisa akasema kwamba my baby girl. Official naye akaja kwa emoji ya love. Hamisa akamjibu kwa kumwambia sisi. Aziza akaja akamwambia you are so pretty. Hamisa akamwambia kwamba H baby. Huyu akaja akamwekea emoji ya love. Anajiita minus pattern. Hamisa akamjibu kwa kumwambia mtoto mzuri Amin. Huyu akaja anaitwa Lavido, anaitwa Lavidos. Kaja kwa emoji ya makopa. Hamisa akamwekea emoji ya makopa pia. Diana Cute akaja akasema wewe ni mrembo sana. Hamisa akamwambia love you sana mai. Anajiitwa Abigail Kope kaja akamwekea emoji ya makopa. Hamisa akamjibu kwa makopa pia you are so beautiful. Hamisa akasema thank you Lati wangu. By the way ni Latifa huyo. Rubaina kaja kwa emoji ya makopa. Najima Abu akamwambia mamtu. Hamisa akamjibu kwa kumwambia mtoto mtu. Kwa sababu kwamba watu wanaosema huwezi na hufanikiwi mara nyingi huwa ni wale wanaoogopa kwamba utaweza. Hamisa akaja akamwekea emoji ya makopa. Huyu akaja akasema Marisafi Aziz Ki. Huyu akaja akasema kwamba degedege yangu hiyo. Kipenzi changu mimi. Hamisa akamwambia yes my wangu. Huyu akaja akasema mke wa Aziz Ki nakupenda sana. Na huyu akaja akasema kwamba pendeza sana. Huyu akasema kwamba huna mpinzani Hamisa wangu. Huyu akaja akasema mwanetu hafungi huku. Huyu akaja akasema gorgeous na nini. Ndio hivyo.